Ahibba fillah, tukiendelea na kitabu chetu Manhaj Salikin, katika nukta ambayo tutasoma leo insha Allah taala, tutasoma makruhatu salat, mambo ambayo ukiyafanya au mambo yatakayofanywa katika sala yatakuwa ni mambo ambayo ni katika makruh. Na hapa Sheikh rahimahullah taala ametuwekea mambo tisa, lakini haimaanishi kwamba haya tutakayoyataja hapa mambo tisa ndiyo yote katika yale makruhatu salat. Kuna na mengine ambayo Sheikh rahimahullah taala hakuyaweka hapa. Kwa hivyo hii ni katika mimbabi al-ikhtisar. La kwanza asema Sheikh al-iltifatu fi salat, kugeuka geuka katika sala ni katika makruhatu as-sala, ni katika mambo ambayo ni makruh. Badala ya kuelekea kibla, ama ulikuwa umeelekea kibla, thumma baada dhalika ukageuza, asema ni katika makruhatu salat, na ndivyo ilivyo. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema ikiwa ni iltifatu bilwajhi, yani ukigeuza uso peke yake ni katika karaha, lakini ikiwa utageuka mwili mzima, kwa sababu istiqbalu kibla, kuelekea kibla ni katika shurutu salat. Tuelewana? Masharti ya sala ya kumfanya mtu akubaliwe swala yake ni kuelekea kibla. Sasa ikiwa utageuka mwili mzima, kunao wanachuoni wanaosema tabtulu salat, swala itaharibika batan, moja kwa moja. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam suila anil iltifati fi salat, aliulizwa kuhusiana na kugeuka katika swala, faqala, Mtume akasema huwa ikhtilasu, huo ni uchokoaji, huo ni upunguaji. Yaktalisuhu shaitanu min salati alabdi, anaufanya sheitani kumshawishi mtu kwa lengo la kuipunguza ile swala yake. Alhasil ni kwamba kule kugeuka katika swala ni katika makruhu, na jambo ambalo ni makruhu ikiwa litafanywa. Tulitoa kaida moja hapa ya Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen, alikuwa anasema alkaraha, ile karaha, yani ukilifanya jambo la karaha amidan mutaammidan, yani ikiwa wewe unakusudia, linakupelekea kufika kwenye jambo la haramu. Na wanawachuoni wanasema kule kugeuka inapunguza ile khushu yako, kadhalika inapunguza zile thawabu zako katika sala. Hadithi hii tuliyosoma ameipokea al-Imam al-Bukhari. Ya pili katika mambo ambayo ni makruh, wa yukrahu al-abathu, kuwa na mashughuli mengi katika swala, kucheza cheza ni katika mambo ambayo ni makruh. La tatu akasema wa wad'u al-yadi ala al-khasira, kuweka mkono wako kwenye kiuno. Yani umefunga sala au kwenye harakati zozote, lakini alhasil wewe uko kwenye sala. Sasa al-khasira ni maeneo haya, badala ya kufunga huku wewe ukaweka mikono huku, au kwenye harakati zako za swala umeweka mikono huku. Haya ni katika mambo ambayo ni karaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naha anir rajuli yusalli ala al-khasira, naha anir rajuli alladhi yusalli wa yaduhu ala al-khasira, anamkataza na anamkemea mtu ambaye anaswali na mikono yake ameweka kwenye khasira. Jambo la nne ambalo ni katika makruhati sala, ni makruhu mtu kulifanya akiwa ndani ya sala, wa tashdiku asabi'i, yani kufumba vidole vyako kwa namna hii na uko ndani ya sala. Na si ndani ya sala tu, jambo hili halitakiwi Muislamu kulifanya pindi unapoanza ile sala yako. Na sala inaanza wakati unachukua udhu. Tofahamiana? Swala inaanza wakati unachukua udhu wako, wewe unaalisha vidole wako. Watu wana kaida hiyo. Kuanzia kutawadha hufai wewe kualisha vidole. Ama baada ya sala unaweza kualisha vidole ikiwa vidole vyako vinakusumbua au ni mazoea yako. Baada ya sala unaweza, kwa sababu imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inaitwa hadithi marawahu Dhul Yadain.
Yule sahabi alikuwa na Dhulyadaini, ana mikono mirefu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoegemea kiguzo cha mtende msikitini na akawa anaalisha vidole Mtume, lakini ilikuwa ni baada ya sala. Kwa hivyo kabla sala, tashbikul asabi', kuvifumba vidole vyako na kuvialisha ni katika makruhat as-sala. Wa farqa'atuha, na vidole kuvivuta, farqa'atuha yani kwenye sala mathalan umeweka mikono yako hapa, mara wako baadhi ya watu mara wanafanya hivi. Haya ni katika makruhatu sala, Muislamu asiyafanye hayo. Jambo la sita, wa an yajlisa fiha muqa'iyan ka it'a'i al-kalbi, yani ndani ya sala ukaketi mkao wa mbwa, na sisi tunafahamu vile mbwa anavyoketi kwenye swala, ukaketi katika mkao wa mbwa, ama kwenye kusujudu vile vile ukasujudu na tutakuja kusoma katika makruhati ya tisa, yani inafanana na hii, lakini huku kumetajwa wale asaba, wale wanyama ambao ni muftarisun, muftarisat, wenye kuvamia. Jambo la saba, wa an yastaqbila ma yulhihi, yani ni makruhu wakati mtu anaingia kwenye kuswali alafu anakabiliana, yani kuna vitu viko mbele yake ambavyo ni vatamaa kwake, anavitamani. Kwa mfano bihadharati taami, kwa kuhudhuria chakula, una njaa kali pengine, au njaa yako ni wastani, unahisi njaa na kwenye hamu yako wewe watamani kuku, kwa kipindi kirefu hujakula kuku, amewekwa kuku wa kuchoma ama nini, sasa una ile ishtiha waitamani, ni afdal wewe usali alafu thumma baada dhalika ule. Lakini kama una uwezo wa kujizuia basi unaweza ukaswali thumma baada dhalika ukarudi ukala. Kwa hivyo ni karaha kuswali na ikiwa mbele yako kuna kitu ambacho yani una ishtiha, yani una kitamani kile kitu. Jambo la nane, au yadkhula fiha wa qalbuhu mushtaghil, au kuingia katika sala na moyo wako unakuwa ni mushtaghil, unashughulika kwa jambo fulani, yani linakupa pressure jambo hilo, ni katika karaha. Hili la nane anakamilisha akisema au bimudafaati al-akhbathain, au unaingia kwenye kusali alafu sasa unajizuilia zile akhbathain, yani unasikia mkojo au unasikia haja kubwa alafu unajizuilia, unaingia hivyo hivyo kwenye kusali. Na hili la kuzuilia mkojo na kuzuilia haja kubwa laweza kukupelekea kuvunja kwa sala, kubatilika kwa sala. Manake ile khushuu yawezekana ikapotea kabisa, lakini ni katika mambo ambayo ni makruhat. Kwa hivyo ni afdal hata kama wataka kuiswali ile jamaa, wewe usiingie kwenye safu ya kuswali jamaa ikiwa unasikia una kile kite, yani una mkojo ulio kasi unaohisi sana ama haja kubwa, nenda ukafanye shughuli zako umalize, alafu thumma baada dhalika uje uswali. Innamal a'malu binniyat. Madamu wewe nia yako ilikuwa ni kupata jamaa, utapata fadhila kiasi fulani utakazowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tisa, kabla nitaje jambo la tisa hapa, Sheikh rahimahullah ta'ala ametuwekea hadithi. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la salata bihadrati ta'ami, hakuna sala kwa mtu ambaye chakula kiko mbele yake, kimehudhurishwa mbele yake, wala huwa yudafi'a al-akhbath, wala huwa yudafi'uhu al-akhbatha, ama yule mtu ambaye atakuwa anazuilia haja kubwa na haja ndogo, hana swala. Lakini hii la yufidu nahi, si kila nahi au si kila lam ambayo utaiona kwenye hadithi ya kwamba huwa inakataza moja kwa moja. Tukisoma masaili ya usulul fiqh tutakwenda kupata kule kuna tanzihi, alaysa kadhalika, na kuna na tahrim. Kuna makatazo mengine tanzihi ni makemezi tu, alafu kuna makatazo mengine katika sheria huwa ni tahrim, yadullu ala tahrim, kwamba jambo hili ni haramu moja kwa moja.
Mengine ni tanzihi, kukatazwa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu kuvaa viatu hali ya kwamba amesimama. Tuelewana? Mtume amemkataza mtu kuvaa viatu kama umesimama. Je, ukivaa viatu kwa kusimama utaandikiwa madhambi? Hautaandikiwa madhambi. Sasa nahi ambayo imetumika hapa ni tanzihi, ni ya kukemea. Yaani unakemewa kwamba huu sio mfumo wetu, hii sio sunna yetu. Muislamu huvaa viatu kwa kuketi, na akaanza kuvaa kiatu chake kwa mkono, kwa mguu wa kulia, na sio mguu peke yake. Kila kitu chetu sisi Waislamu tunafanya kupitia upande wa kulia. Ya tisa, wanaha nabii sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ay yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi fi sujudi. Kwa Kiswahili kidogo saa nyingine cha tupiga chenga, lakini wakati mtu anasujudu akanyosha ile mikono yake hivi kama wale wanyama wa kuvizia wale, kama simba, chui, vile uketi namna yao wanavoketi, akiwa akitazama kitu kwa mbali ama ana mpango fulani, ndiyo tunayokusudia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu wakati anasujudu an yaftarisha rajulu dhira'aihi, kunyosha ile mikono yake fi sujudi, katika hali ya kusujudu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanakarahia. Tukisema yanakarahia, la yadullu ala anna tubtilu sala, swala yako itakuwa iko sahihi, yani yakubaliwa, sio kwamba iko sahihi, yakubaliwa, lakini tankusu alayka ajra, ule ujira unapungua. Elewana? Kadri swala unavyojaribu kuiswali kama tulivyoamrishwa na Mtume, thawabu zako zinakuwa mashallah. Lakini unapoiswali kwa kulingana na fikra zako, ikiwa ina nuksani, yani unafanya vitu tofauti tofauti, basi swala yako inakuwa ni yenye kupungua thawabu. Nafikiri tutasimamia hapa insha Allah taala. Katika jalsa itakayokuja tutakuja kusoma babu salati tatawwu, mlango unaozungumzia sala za sunna, tukiwa tuna salatu kusufi na witri na nyinginezo katika darsa itakayofuatia. Ikiwa kuna mtu ana swali basi insha Allah mlango wa kwanza. Naam habibi.
Nimesema katika kutawadha tushaingia kwenye ibada.
Naam.
Sasa pale kama kutakuwa kunazungumza na katika waiting ya swala mkawa mnapiga story inakuwaje?
Naam. Stori za kawaida. Ikiwa umeenda kutawadha, kwanza tuanzie pale kutawadha, kwa sababu alwudhu ibada wa laysa biada. Kutawadha ni ibada wala sio ada. Na kuna kaida nzuri sana inasema, innama yutawassalu ala iqamati alwajibi yakunu wajiba, linalopelekea kusimamiwa faradhi na hilo jambo litakuwa ni faradhi. Kwa hivyo tunapokuwa kwenye kutawadha pale, sisi tayari tumeanza ile faradhi ya sala. Kinachotakiwa pale mwenye kutawadha kwanza aache mazungumzo. Aache mazungumzo, stori za namna yote aache. Na lau kama ni kuzungumza, iwe ni mazungumzo ambayo ni ya kidharura. Lakini lau pia atazungumza ni katika mambo ambayo ni katika karaha, ni machukizo, lakini huwa hayavunji udhu wala hayaharibu ile swala. Ndio wanachuoni wanasema khushu ya swala inaanzia pale. Tuelewana? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa anatawadha kipindi fulani aliwahi kusalimia, sio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu salamu mpaka baada, kwa sababu ya kuheshimu kile kitendo cha kutawadha. La kwanza wanasema Mtume alikuwa haitikii salamu ikiwa yuko kwenye tahara, kwa hivyo alikuwa anasubiri amalize tahara, sababu salamu ndani yake kuna jina la Allah, assalamu min asma'illah. Lakini vile vile pia tunapata mafunzo ya kwamba tunapoingia kwenye kutawadha lazima Muislamu aconcentrate. Yaani pale kwenye kutawadha mimi najiandaa kwa ajili ya kwenda kuelekea kwenye ibada, nazungumza na Allah, lazima niwe na utaratibu fulani. Kwa hivyo ukimaliza kuswali si vizuri, lakini lau utazungumza, yale mazungumzo hayaharibu ule udhu wako, haibatilishi ile udhu wako. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh. Naam.
Kama umeweka mikono hivi. Na barakallah. Nafikiri hapo umeelezewa, sijui umeelewa kitu kilicho na iftirash. Rafiki yangu njoo mara moja, njoo, usiogope. Waweza ukaja hapa kumbe wapata zaidi. Nilikuwa nifanye mimi, lakini hebu sujudu, nyosha mkono yako hivi. Mbona bwana vile alivyofanya, hicho ndicho ambacho kinakatazwa. Shukran, Allah akbar. Nafikiri liko wazi.
Masala ya udhu mwanzo wa swala, sio mwanzo wa kutawadha kuanza ile swala, wewe ukitawadha mfano nyumbani nusu saa kabla ya swala, na wewe waweza msikitini na ukapata yani mara ukaanza kupiga vidole njiani, ukapata mambo mengine story story,
Na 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 barakallahu fik.
ukakutana na ushaanza swala ushatawadha baina yako na msikitini, itakuwa swala ya simama baada kama nusu saa, hukumu yake?
Na mashaallah, nakuelewa vizuri. Kutawadha yenyewe sunna ni wapi? Tutakiwa tutawadhe wapi? Nyumbani. Yaani kutawadha msikitini iwe ni jambo la kidharura. Kwa hivyo hata hizi adila tunazozitumia wakati tukisoma adabu almashi ila salat, adabu ya kutembea kwenda msikitini ni kwanza mtu atawadha huko nyumbani, sawa? Ukishatawadha kule nyumbani, kuna dua ile unasoma kuja kuelekea msikitini. Sasa kuanzia huko huko nyumbani hautakiwi kufanya tashbiku la asab. Yaani madamu umetawadha kwa lengo la kwenda kuswali, udhu wako umenuia uenda kuswali swala, basi hutakiwi kufanya ile tashbiki, vile vidole kuviambatanisha na nini. Swala la kuzungumza swala lingine, nafikiri hilo ni sawa na hili tulieleze. Lao umetokea umezungumza njiani, la tubtilu udhuak, haivunji ile udhu wako. Lakini katika haya mambo ambayo ni karaha mutlaka na ambayo imekuja na nusus, usiyafanye hiyo, kualisha vidole vyako. Kama una haja sana, maliza kuswali, vialishe mpaka viteguke, havina. Allah a'lam.
Cha swala langu,
Naam habibi.
mfano wewe waswali mwanzo wa swali, amekuja mzazi wako kukuuliza kitu, mfano kuuliza pesa umeniwekea wapi, vipi, unaweza kumjibu ama endelea na sala?
Naam. Kwanza swali lako ni zuri, umelisikia hili swali, lakini mimi nakuuliza wewe, swala twaswali swala gani?
Swala tufahamu, kuna mfano tuseme dhuhuri
Tujalie swala ziko mara mbili, kuna sunna na faradhi.
na faradhi, katika faradhi.
Twaswali ipi? Faradhi hutomsikiliza mzazi, umsikilize mzazi. Yeah. Lakini kama ni swala ya sunna na mzazi amekuja akakuongelesha, vunja swala, msikilize mzazi.
Sawa. Swala la pili, baada ya salati la subuhi, kabla ya salamu, umeweka spika hapo kuliko kwa mawaidha.
Na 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 na
Sawa, barakallahu fikum. Sasa kuna mambo mawili, kuna adhkaru sabah, kuna na hii mawaidha. Sasa katika mbili hivi bora ni gani ambao unaweza kuendelea nao?
na
Manake adhkaru sabah unaendelea na mawaidha, haiwezekani.
na shukran, barakallahu fik. Swali zuri eh? Kwa mfano mawaidha yakienda mpaka 1 hour utakosa kuleta dhikri? Tujalie tumetoa darasa mpaka lisali moja baadaye, utashindwa kutoa dhikri? Waweza kosa nafasi ya kutoa dhikri?
Bado sijakuelewa.
Nasema tumemaliza swala ya alfajiri, tukatumia masaa mawili kutoa darsa, ikafika saa 12:30 au saa 1, nafasi ya dhikri ipo ama hakuna? Na basi waweza kutoa dhikri. Lakini tukileta katika afadhalia mambo mawili, kuleta dhikri ama ilmu. Ilmu ni kwanza kabla dhikri. Ilmu ni kwanza kabla dhikri. Sijui kama umesoma vitabu vyetu vya kitambo kina Muqaddimatul Hadramia, Muqaddimatul Hadra, Al-Ghayat wa Taqrib ama Muqaddima, katika vitabu hivi vyasema waweza kuchelewesha swala kwa sababu yake, waweza kuchelewesha swala kwa sababu
Naelewa hiyo.
Sijui tuelewana. Ijtihadi yao wanawachuoni wa fiqh. Nataka kukueleza na kukufahamisha kwamba yani ilmu kwanza kabla matendo. Na kwenye Sahihi Bukhari kuna mlango mzima unasema al-ilmu qabla al-amal, dhikri ni amal. Tuelewana? Alafu sasa kuna na ilmu, tunatanguliza elimu kabla ya kutenda. Lao kama tutatanguliza vitu hivi baina al-ilmi wa dhikri.
Ili tufaidike, sababu kuna watu asubuhi wanaenda kazini, kama sasa hivi watu kwenda kazini, na vile adhkari muhimu, sababu kumaliza mawaidha tupelekwa kazini.
Naam. Naam.
Sasa tuko vipi na adhkari ile?
Dhikri waweza kutoa wakati wowote asubuhi, si lazima uwe msikitini. Waweza kuleta dhikri ikiwa hata watembea. Ha? Nikumbushe hadithi. Aya inasema mtaje Allah qu'udan fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Kwa hivyo tumepewa mlango mpana wa kumtaja Allah. Lakini pia ukiona pengine mimi ni multazim na dhikri, ni bora mimi kuleta dhikri kuliko kusikiliza darasa. Pia mlango uko wazi, manake hii si jambo la taklifia, ni lazima ukete hapa. Waweza toka mapaketi kule kando ukaleta dhikri, ama waenda na safari zako ukawaleta dhikri. Allahu a'lam. Barakallahu. Naam. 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 Watoka msikitini nyumbani waje msikitini. Hapo njiani jamaa wa mdai ama hiyo kudai mara vita. Tubtilu salat ayaribu salat. Katika vile vitu ambavyo vinaharibu swala hilo haribu. Pengine labda katika kumenyana basi mazingira yakaharibika au kutukanana na nini na umetumia force na nguvu, mazingira yakaharibika, ima ukatoa upepo, hapo ndio udhu wako utakuwa umeharibika. Wallahu a'lam.
Kuna hii kuchukua udhu chooni.
Na kuchukua udhu chooni ni jaiz, inafaa. Hata Mtume mwenyewe amewahi kutawadha chooni. Naam.
Sheikh, swali la mwisho
Naam. Sitaki liwe la mwisho, liwe la katikati, lete mengine.
na okay, taendelea kusali salati al-ishraq. Kama sasa tuko mpaka saa 12:30 basi ishraq.
Naam.
Masharti yake ni gani baada ya kumaliza kusala au kusali salati al-ishraq? Masharti yake ni gani?
Masharti yake ni gani? Nataka uniweke wazi kidogo nielewe wazungumzie upande gani.
Mfano masharti yake ni gani? Pengine usizungumze na mtu, pengine usitoke nje, katika mfano hiyo mfano
Kwa kweli sijaona masharti ambayo pengine amefungwa nayo yule mwenye kumaliza kuswali salata al-ishraq, lakini labda pengine yako mimi sijapitia, inshallah nitajaribu kuangalia zaidi, kama yako tutayaleta hapa, nitafaidika inshallah.
hiyo, maanake sababu ni muhimu sana, sababu umesikia kama shekhe wanazungumza hivi kwamba salatu al-ishraq hata mtu akisalimia umeishi kwamba swala asubuhi lazima uwe kimya mpaka kusali basi, lakini wapo
Naam. Mtu akikusalimia
hata mtu akisalimia fanyia hiyo tu basi, usizungumze.
Baada ya kumaliza kuswali?
Baada ya swala ya asubuhi, tunamaliza swala asubuhi vile ulivyokaa, isipo mara katika dharura kwenda chooni, lakini pale pale ulipo wewe hata usifanye jambo lingine mpaka umalize.
Hapana.
Kama mfano tuseme adhkara la ilaha illallah la sharika lahu, tuambia kwamba usizungumze mpaka umalize ile adhkara, na hapo wanasema mpaka umalize swala ishraq ndio unaweza kuzungumza.
Naam. Ni hivi, sijui kama atakuwa mifahamu yangu iko. Mtu ikiwa yuko kwenye dhikri, umemwona mwenzako tumemaliza kuswali, umeona kabisa yuko kwenye dhikri, wewe ambaye umeona yuko kwenye dhikri usimsalimie, muache amtaje Allah subhanahu wa ta'ala mpaka amalize. Lakini ikitokea wewe umemsalimia kwa kuwa ulikuwa unafahamu, yule ambaye analeta dhikri atakiwa afanye nini? Akujibu, ima kwa mdomo wake ama kwa mkono. Na afdhali ni kutumia mkono. Hata mwenye kusoma Qur'an ukimsalimia ni bora atumie mkono wake. Kwa sababu gani? Ili asikate mawasiliano yake na Allah. Tafahamiana? Wewe usimsalimie, muache tu alete dhikri zake na nini na nini. Akishamaliza utamsalimia.
Na in case umemsalimia, mwenye kusalimiwa aitikie salamu, kwa sababu kusalimiwa, kuitikia salamu ni wajibu. Kuitikia salamu ni wajibu. Kwa hivyo kwa kuwa yamtaja Allah, yaleta dhikri ama yasoma Qur'an, basi atatoa ishara ya mkono wake ya kwamba nimezipokea hizo salamu.
Mwisho hizi simu iPhone ama Samsung, mbele kuna mambo mengi ndani yake, na Qur'ani huwezi kusoma sina udhu ama kushika msahafu kwa moyo mbali, lakini mpaka ushike msahafu kwa nini kwenda udhu.
Naam. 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 Naam.
Sasa vipi kuhusu simu na uwe huna udhu, unaweza kusoma kwenye simu Qur'ani?
Haina neno, waweza kusoma. Waweza kusoma.
Sawa. Sasa umekuja khilafu na shekhe mmoja kama vile Shekhe Umar namjua Somali mmoja anasema huwezi kusoma Qur'ani udhu mpaka utawale.
Naam. Na usitaje majina ya mashehe wa hapa hapa, labda wanachuoni wa zamani.
Haya, sawa, sasa samahani. Kweli kweli kweli, umeelewa? Sasa kwa hiyo wasema huwezi kusoma mpaka utawale.
Naam.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kufahamu kwa kufahamu uzito ni wapi, sawa unaweza kusoma.
Unaweza kusoma hata nafikiri juzi tulieleza hapa kuhusu swala la kusoma Qur'an ukiwa na udhu, tukasema ni muhimu mtu atawale. Wako ambao wanazungumzia kuhusu masala ya simu, wanasema ukifungua ile application ama ukidara na nini ndio utawala, lakini daraja ya kushika mushafu mustaqilla, msahafu huu ni tofauti na kushika msahafu kwenye simu. Labda pengine kama kuna fatawati nyingine insha Allah tukiziona tutakuja nazo insha Allah. Barakallahu.
Nasema katika kutawadha kwamba kuna bismillah.
Naam.
Sio kwa choo utasema.
Utasema ndani ya moyo wako. Utasema ndani ya moyo wako bismillahir rahmanir rahim ndani ya moyo wako. Na kusema bismillah si wajibu. Si wajibu. Na hata hiyo hadithi ambayo inazungumzia bismillah, kama hapa Sheikh rahimahullah taala ametuambia, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema hata ni dhaifu, ni hadithi dhaifu. Lakini iko hadithi nyingine ambayo inatutilia nguvu, kila unapotaka kulianza jambo useme bismillah. Mtu yeyote ambaye atalianza jambo lake asiseme bismillah fa huwa ajdam. Yani ajdam manake ni umbalanga. Yani kwa mfano mtu ana mkono gutu unasema ajdam. Sasa kwa kutumia hadithi hiyo tunaweza kusema bismillah mwanzo wa kuanza. Ikiwa siko chooni nitasema bismillahirrahmanirrahim. Nimemsikia mmoja katika mashehe, nafikiri ni Raslan, alikuwa anasema utaashiria kwenye mdomo wako ukiwa uko chooni, yani sauti isitoke, lakini utaashiria. Lakini afdal zaidi useme ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako bismillahirrahmanirrahim, utawadhi. Allah.
Sasa swali la mwisho la muhimu sana tena kabisa.
Naam.
Mfano kuna vyoo tofauti tofauti, kuna vyoo ni choo ndani, ndipo mahala kuolewa, ndipo mahala haja kubwa. Umeelewa vizuri?
Naam.
Sasa ukiingia wewe hapo ndio kutawala, ndio kuja haja kubwa.
Naam.
Umeingia ndani hapo tena ambao umenaadhimika mikufi wal khabaith, endelea na nini na muendelea mambo yako.
Naam.
Ukimaliza utatawala. Sikia vizuri sana. Sasa hapo utakutoka lazima
Nakupata. Madamu umeniambia muhimu, ona natega sikio, sitaki lini.
Sasa watu wa kutoka kuna dua mbili, kuna ghufrana pamoja na maisha kutawala, kuna ile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Aha. Naam. Naam.
Sasa katika dua mbili hizi unasoma dua gani?
Naam. Wewe ulikuwa watoka chooni, sio? Si utatoka chooni utasoma dua ya kutoka chooni.
Mtawala, mtawala kuna dua fulani lazima usome, umeelewa?
Taratibu, taratibu. Taratibu. Nimemaliza kutawadha, natoka chooni, nitasoma dua ya kutoka chooni. Kwa nini nianze dua ya chooni? Ni kwa sababu chooni siwezi kuleta dhikri. Tuelewana? Kwa hivyo nitafika kwenye ukingo wa choo mlangoni, niombe dua, ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, nitoke nje. Nikishatoka nje sasa naleta ile dua ambayo ni munasib sasa ya kutawadha. Tuelewana?
Yes.
Iko wazi?
Shukran.
Najua hilo ni muhimu sana.
Nataka hapo
Mwingine angeanza kuleta dhikri hiyo chooni kwa sababu amemaliza kutawadha ndio akasoma ya kutokea. Nimekuelewa vizuri. Allah kujaza kila la khair.
Tupatie fahamu inshallah katika dini yetu. Kuna swali?
Hapa tuseme ile ya bafu.
Naam.
Hali alikuwa nikioga nikamaliza, sijavaa nguo, alikuwa nikamaliza vile vile.
Naam. Ukiwa uchi wa mnyama, swali lako ni je, nikiwa uchi wa mnyama naweza kutawadha? Naam, waweza kutawadha. Waweza kutawadha, wala hakuna kizuizi chochote chenye kukuzuilia wewe kutawadha. Wallahu a'lam. Tumefika hatima. Kuna wengine? Yamekwisha?
Sana sana lakini napumzika.
Haya, inshallah. Shukran. Barakallahu fiik. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيك.
Hii ni An-Nisaa TV.